Wakili Deogratias Mahinyila amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiungi mkono hujuma na wizi wa miundombinu ya umeme, isipokuwa operesheni ya kusaka wahalifu katika sekta hiyo izingatie misingi ya haki na sheria bila upendeleo. Hayo ameyabainisha leo katika makao makuu ya Chadema jijini Dar es Salaam.
Kama nilivyosema, sisi hatuungi mkono hujuma na wizi wa miundombinu ya umeme sehemu yoyote ile ndani ya taifa letu. Lakini kitu ambacho sisi tunakipinga na tunakitaka, hatuhitaji kuwepo na uendeshaji wa operation ya kuwakamata wahalifu na watuhumiwa wa miundombinu hii wa kuwabagua watu. Tunahitaji operation hii mnayoiendesha nchi nzima. Mkiona kuna mtu yoyote ni mtuhumiwa na mnamuhisi ana jambo lolote, mkamateni bila kuangalia itikadi yake, bila kuangalia uwezo wake wa kiuchumi, bila kuangalia sababu nyingine zozote. Hakitakiwi kuwa kipaumbele cha itikadi ya mtu ili kumkamata na kumfikisha mahakamani. Hilo ni jambo hatuliungi mkono na hatutaweza kulinyamazia. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo tunahitaji operation hii hasa kwa wilaya ya Mpwapwa na maeneo mengine iwe ni operation ya haki, iwe operation huru na inayofuata taratibu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo tunalitaka, jeshi la polisi, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali na watu wa TANESCO, kitengo cha usalama cha TANESCO. Jambo la pili ambalo tunalitaka, mfikisheni huyu diwani mstaafu wa CCM mahakamani na yeye, kwa sababu mashtaka dhidi yake hayana utofauti, tuhuma dhidi yake hazina utofauti na watu ambao tayari mmeshawafikisha mahakamani. Yeye ni nani? Yeye ana sifa gani ya zaidi ya kibinadamu ambayo inawafanya mpoteze muda wa kutokumfikisha mahakamani? Na sheria iko wazi, sheria ya uhujumu uchumi. Mkimkamata mtu kwa kosa lolote la uhujumu uchumi ndani ya masaa 48, mpelekeni mahakamani. Huyu mtu mnakaa naye hapo kituoni kufanya nini? Mpelekeni mahakamani akaungane na wenzake, haki itatendeka huko mahakamani. Kama anastahili kuachiwa, kama hana tuhuma yoyote, kama hana kosa lolote, mahakama ndio itakayomwachia. Polisi sio jukumu lenu nyie kufanya hicho mnachokifanya ya kuwakumbatia hawa watu na kupika mikakati ya kuwapunguzia aidha mashtaka au kuwafutia mashtaka walionayo. Jambo la tatu ambalo tunalitaka mamlaka zifanye, kuna taarifa nyingi sana ambazo zimefikishwa kwa jeshi la polisi na watu wa TANESCO juu ya watu ambao wananchi wanaona wanamiliki hivyo vyuma au hizo mali za TANESCO. Tunahitaji watu wao ambao wengine polisi mmeshafika majumbani kwao, wamekimbia, wameacha wake zao. Tunahitaji jeshi la polisi, kamateni hao watu wote ambao taarifa zimefikishwa kwenu. Msipowakamata hao watu, na sisi hatutakubali mumkamate mtu mwingine yoyote, kwa sababu hatuwezi kukubali kuwepo na jamii ambayo mnabagua nani wa kumkamata kwenye tuhuma ya aina yoyote. Kwa hiyo tunawataka jeshi la polisi wilaya ya Mpwapwa na mkoa wa Dodoma kiujumla, kamateni watu wote ambao mmeambiwa wanamiliki hivi vyuma au mali za TANESCO. Tunahitaji haki ambayo, tunahitaji mifumo ambayo inaweza kutimiza haki bila kubagua watu.